Sisi kama Yanga ni jambo zuri, sio kuhusu kushinda. Kuwa nominees mara ya pili mfululizo, maana yake inaonyesha kwenye taasisi yetu tuna consistency nzuri ya ubora kama club. Maana yake tumeingia mwaka jana, mwaka huu tumeingia tena kwenye kinyang'anyiro cha klabu bora ya mwaka. Maana yake inakupa picha, tukiendelea hivi inshallah kuna siku hatutakuwa tunazungumza kuhusu kuingia kwenye kinyang'anyiro, tutakuwa tunazungumza Yanga kuwa ndio klabu bora zaidi barani Afrika. Timu tunayo nzuri, uongozi tunao mzuri, mashabiki tunao wanatusupport. Naamini hii safari kuna mahala inaelekea na tutafika inshallah.
Umekuwa ukiwapiga spana watani, lakini wamo kwenye hiyo nominees.
Wamo kwenye Mimi nazungumza klabu yangu kuwa mara ya pili mfululizo kwetu sisi ni jambo zuri.
Ubora wao safari hii
Sasa vitu vya kufluke, tofautisha kufluke na mtu kuwa mara ya pili mfululizo.
kwamba wameibuka tusemaje?
Maana yake mwaka jana sio kama wameanzisha mwaka huu. Mwaka jana timu yao pia ilikuwa iko active. Kwa sisi kuwa mara ya pili mfululizo ndio jambo zuri kama taasisi yetu, na natupa picha kwamba tuna mwendelezo mzuri wa ubora. Hatuja kurupuka tu. Tunakwenda taratibu na ubora wetu. Kwa hiyo tunaamini inshallah huenda tusichukue mwaka huu, na ninaamini kigezo kikubwa pale ni kuchukua tu ubingwa wa Afrika.
Wa Afrika.
Ukishachukua ubingwa wa Afrika, ikija kutafuta klabu bora ya Afrika utakuja.
Ni malengo yenu
Kwa hiyo tukichukua tu ubingwa wa Afrika basi tuzo pia na yenyewe tutaibeba inshallah.
mnabeba.
ALLY Kamwe, pia tuizungumzie tuzo ambayo ameipata rais wa klabu ya Yanga
Mnajua ni saa ngapi sasa hizi?
Tumaliza na ile engineer
Engineer kule Paris.
Engineer bana amepata tuzo ya mwanamichezo anaye ni mchango kwenye maendeleo ya mchezo wa mpira wa miguu barani Afrika.
mwenye mchango
Na tuzo hizi hazijatolewa Mbande, zimetolewa Paris, Ufaransa. Sio kwamba maana zingetolewa hapa mngesema labda kuna mfanyakazi wa hilo shirika au nini anafanya kazi kwa yao mabosi.
ya Ufaransa
Hii tuzo imetolewa Paris. Kwa wale ambao wana malalamiko sasa, hawajafurahishwa na hizi tuzo, waende kwa Mbappe.
talalamikia Ufaransa.
Mbappe atawapeleka kwa mwenyekiti wa kamati, wapeleke malalamiko yao. Kimsingi dunia inaona mchango ambao Engineer Hersi anautoa. Na unaposema mchango wa maendeleo ya mpira wa miguu barani Afrika, maana yake sio maendeleo ya Yanga peke yake, ni maendeleo anayoonyesha kwenye vilabu vyote. Kwa hiyo walikaa wazungu wakapekecha, wakaona nani Afrika anaweza kutoa zawadi.
Kumbe ni wazungu wamekaa eh?
Sasa ndugu yangu bwana.
Pengine kuna Waafrika semaji.